Toaga hiyo sadaka kutamkiwa neno la baraka, Baba amenitamkia neno alilonitamkia kweli imekuwa. Maana mtoto wangu alikuwa ni kila wakati ni wa ugomvi, walevi, hawana mwelekeo wowote. Kwa kweli sasa hivi namshukuru Mungu, kazi yuko Dar es Salaam, ameanza kazi tarehe 8. Na kukutamkiwa na Baba tu hilo neno, nenda, maana watoto wako watafunguliwa njia.
Makofi kwa Bwana Yesu. Amen. Alipotamkiwa neno la mtoto kupata kazi, yuko kazini sasa. Mwongeze Bwana makofi.
Kwa kweli kwa kupitia madhabahu haya, maana mtoto wangu alikuwa kila mara ni wa kuumwa tu tumbo tumbo, kila mara akiwa kwenye hedhi anaumwa na tumbo, anaumwa na tumbo, lakini sasa hivi namuona kweli ni mzima, anaendelea vizuri na mitihani amefanya vizuri. Ninamshukuru Mungu na Baba.
Naitwa Filipo, nimeokoka na mpenda Yesu sana. Ninamshukuru Mungu kwa sababu kuna siku Baba amesema pandeni mbegu ili mtu ambaye amejenga nyumba na imekwama kwenye lenta miaka, hebu alete sadaka niombee. Sikukata tamaa, maana najua ya kwamba nimekuja madhabahu yenye nguvu na nimekuja madhabahu sahihi, na naamini ya kwamba kuna siku nilipata upinzani kuja hapa, lakini nilisema kwa sababu namwamini Mungu wa Nabii Yeremia, wacha niende. Nilikuja hapa wakati naenda na vigongo, lakini namwamini Mungu kwamba amemtumia sawasawa. Ameniambia sita force matibabu ya daktari, lakini hakika utaenda haraka sana. Namshukuru Mungu.
Makofi, makofi.
Wanayenizunguka walishangaa, walishangaa sana, akasema we umeenda kwa mganga bwana, yaani umekatwa, umevunjika mguu, umepigwa operation katika mguu mara mbili, lakini umetembea hata mwaka haijaisha. Nilimwambia kuna Yesu ambayo hana mfano katika dunia hii.
Yes, yes.
Wengi walikuja kuniuliza umeenda wapi, lakini nilimwambia kuna mtumishi anaitwa Yeremia, Mungu anamtumia sawa sawa.
Heshima yake.
Nyumba yangu imekaa miaka 6. Nakumbuka ya kwamba nilishuhudia kuhusu matofali nilikuwa napigiwa, maana kuna siku nimetoa sadaka kuhusu tofali inayopigiwa, lakini sina kuni. Nakumbuka nilitoa sadaka ya shilingi 5,000 tu. Siku hiyo nilitembea na magongo nyumbani. Nilitoa hiyo sadaka nikamwambia Mungu, kwa sababu unajua kwamba niko ndani na nina familia, naamini ya kwamba kupitia hii sadaka utafungua malango. Namshukuru Mungu kwa sababu kwenye hiyo wiki nilipata surprise ya shilingi 500,000.
Oh.
Na yani nimefunga leta nikafunga nyingine, hiyo nyumba imefunika pale, watu wanasema hii nyumba ni ghorofa, yani hawapati picha. Namshukuru Mungu kwa sababu hata nimekuja, kulikuwa na mtu namdai kule Masai Cafe kule kampuni ya Mantumero. Nilishangaa akanipigia simu akaniambia, ile pesa yako unayenidai nitakutumia kwenye simu. Nikamwambia usinitumie, wewe ninunulie mabati pale kwa mzee Lota, alafu nitakuja kuchukua cheki pale pale. Namshukuru Mungu kwa sababu nyumba yangu imefumuliwa, ikajengwa leta, ikapandishwa laini 10 juu. Namshukuru Mungu kwa sababu hapo ilipo ni kwa neema ya Mungu na Nabii Yeremia.
Yeah. Makofi kwa Bwana Yesu.
Mungu kwa sababu sikuwa na ng'ombe, lakini saa hii nafuga, ni kwa utukufu wa Mungu. Na alisema kila mtu ambayo hajawahi fuga, mimi nimefuga na nafuga ng'ombe wanakufa, nikimleta hata kama ni kuku anakufa. Lakini kuna siku amesema leteni miti yoyote mkapande kwenye hiyo shamba. Nilileta kwa imani, nikasema haijalishi ya kwamba hii ardhi imeharibiwa, lakini kupitia neno ya Nabii Yeremia kila kitu kitaenda kufufuka. Kwa sababu namshukuru Mungu kwa sababu Mungu amenipa madhabahu sahihi, na hata yani nashindwa kuelezea kwa sababu kama mimi natembea kwa mguu wangu nilishajikatia tamaa kabisa, mpaka nalia nikilala kitandani. Wenzangu wanakuja wananicheka, wananipa maneno za kunikebei, Wananiambia, ah, sasa uko na Mungu na umeenda kupata ajali, huyo Mungu si angekusaidia? Lakini najua ya kwamba nimemwambia Mungu, Mungu wangu usinzii na haulali. Hayo maneno kuna siku ataikumbuka. Namshukuru Mungu kwa sababu mpaka hapa nilipofika ni kwa neema yake. Mimi naenda spidi, natembea kwa mguu, nakuja kwa mguu. Hii masababu kama ni kuzikwa, acha nizikwe hapa. Nitatambulisha watoto wangu, maana niko na watoto tano na wote Mungu amenipa ni wazima, afya njema, na wote wanasoma. Amen.
Amen.